Mtazamaji wangu, mzunguko wa Coptic mjini Kisumu ambao sasa umetajwa kuwa hatari kutokana na ajali zinazotokea kila mara unabomolewa ili kujengwa upya kwa lengo la kuzuia ajali zaidi eneo hilo. Ubomozi huo ambao unafanywa na kampuni ya China Railways umeidhinishwa na mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya, KENHA. Shughuli hiyo inafanyika siku chache tu baada ya ajali mbaya kufanyika na kuua watu zaidi ya 20 kutoka kijiji kimoja Kisumu.
Kulingana na Martin Kizito, msimamizi wa mradi, wigo wa kazi unahusisha kuvunja mzunguko uliopo na kuunda upya makutano.
So we start this work yesterday up to tomorrow evening.
Lakini Jumapili alasiri, wakati tingatinga iliponguruma, misa takatifu iliyoendeshwa na St. Peter's Manyatta Legio Maria ilichukua sehemu ya mzunguko, huku waumini waaminifu wakiwa na maombi ya kunyunyiza maji matakatifu ili kusafisha kile walichoamini kuwa palikuwa pamelaaniwa. Aliyeongoza maombi hayo ni Padre Ibrahim Wasonga, aliyelaani ajali ya basi ya shule ya Naki iliyoua waombolezaji 27 waliokuwa wakisafiri kutoka Nyahera katika kaunti ndogo ya Kisumu Magharibi kuelekea kaunti ndogo ya Nyakach.
Tunaamini na nawasihi wahubiri wote na watu makanisa madhehebu zote waje hapa tuombe. Kila barabara mahali tumesikia kwamba kuna mambo na shida fulani kama vile ajali, tuje tuombe ili Mungu asaidie wenzetu ambao wako barabarani wasipatwe na ajali kama ile ambayo itendeka hapa hizo wiki ambayo imepita hapo nyuma.
Makasisi pia walitoa ombi la dhati kwa madereva wakiwataka wawe waangalifu haswa wanapokaribia kipande hiki cha barabara.
Maybe God knows the reason, but with us, we can't suspect someone to be behind this.
Kwa jiji ambalo sasa linafahamu janga kwa uchungu, kubomolewa kwa mzunguko wa Coptic sio tu mwisho wa muundo hatari, lakini labda mwanzo wa uponyaji na matumaini. Ouko Kusa, NTV.